Hamisi, mimi ni bure kabisa, sina maana tena. Tumejaribu kila njia bwana, naona bado mambo yanazidi kuwa mabaya.
Tena ndugu yangu, sijilaumu hivyo, maanake kwenye hili tuko pamoja hadi mwisho.
Lakini Hamisi, nitawezaje bwana? Naona kila siku mambo yanazidi kuwa yananiendea mrama, mambo yananiendea mrama kila siku. Nimechoka bwana, sina nguvu tena.
Tale, usikate tamaa, tutapata njia, mimi na wewe pamoja. Unajua hakuna hali inayobakia mbaya milele.
Hamisi, na kama hatuwezi, na kama mimi siwezi kurudi kama zamani.
Tale, sikiliza, Mungu hawezi kuacha hata kama ulikosea. Tutapambana hatua kwa hatua hadi urejee ulivyokuwa mwanzoni.
Hamisi rafiki yangu, hivyo nafikiri tutaweza kweli?
Najua tutaweza. Wewe ni rafiki yangu, siwezi acha uharibike hivi mbele ya macho yangu. Alafu jua hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Sawa rafiki yangu.
Hodi. Hodi, hodi, hodi.
Mzee Mwinyi,
Naam bwana chifu.
nimechoka sana na huyu mjomba wako.
Kafanya nini tena?
Wala kijiji wanalalamika sana, yeye na mke wake. Wanasumbua watu kelele kila mara vita, kila mara vita.
Bwana chifu, pole sana kwa haya yote yanayotokea, na hata mimi nakubali mambo hayo. Nafikiri nilikuwa na Mputo, nilikaa naye tukazungumza, na akaniahidi kuwa atampa huyo binti talaka.
Sawa sana Mzee Mwinyi, lakini sio mara ya kwanza ahadi zao kutokea kila mara, maanake kila rudia rudia kila mara maneno hayo.
Bwana chifu, naelewa wasiwasi wako, lakini naomba tumpe siku chache tuone kama atafanya alichokisema, na nikiona hali haijabadilika, bwana chifu, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kukuunga mkono ili umchukulie hatua.
Sawa, nitampa muda huo, lakini Mzee Mwinyi, ni lazima ujue kama hatafanya hivyo ataangalia ule uhusiano wetu.
Naam. Naam bwana. Ndio
Lazima haki itatendeka kwa jamii.
bwana chifu, hilo nalielewa kabisa, na nitalifuatilia hili jambo nihakikishe kuwa bwana Mputo amefanya hili jambo.
Sawa kabisa Mzee Mwinyi, ngoja tuone, lakini kwa tazidi majirani uvumilivu yao pia inaisha.
Kwa sahihi bwana chifu, na asante sana kwa kunielewa na kwa uvumilivu wako.
Sawa, ngoja tutaona. Mzee Mwinyi, wacha mimi niwahi ofisini.
Bwana chifu, ngoja chai.
Asante sana. Nakuja siku nyingine.
Haya, asante, nashukuru sana kwa uvumilivu wako na wakati wako.
Asante sana.
Asante.
Haya.
My friend.
Wewe mapema nini? Sasa niingie hata nioshe uso kidogo na
Wewe kunywa chai kwanza, utaosha baadaye.
wewe sikutue kidogo.
Basi kunywa chai kwanza.
Inaonekana leo umeisusa nyonda wangu.
Basi kunywa chai. Kama unataka mkate nikuletee.
Basi unajua mimi sipendi mkate, pengine vitobosho hivyo. Nisaidie.
Sawa.
Basi tumbo inanikata. Kusaidie. Ah! Maji, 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 maji. Maji.